Mungu, tuko tena chini ya dari ya nyumba hii, tumekuja kusikiliza kutoka kwako Yehova. Tumekuja kufundishwa na wewe, tumekuja kuhekimishwa na wewe. Acha e Bwana tukalifafanushe lile neno lako ambalo Mungu umeliachilia e Bwana jioni ya leo kwa ajili yetu. Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu mwema ukasimame katikati yetu e Bwana, ili neno lako Mungu watu wako wakalipokee kama ulivyolikusudia e Bwana. Acha ukatufundishe. Tunaenda kuketi chini ili we Mungu wetu udhihirike na kuonekana. Asante kwa huyu baba, asante kwa ajili ya huyu mama, asante kana wale ambao wako bado njiani. E Mungu ukawafikishe mahali hapa salama, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mwenye mwili aseme amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kama hapa kuna mtu, Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana kwa ajili ya jioni njema ya leo. Huu muda ambao umeutumia ili kuja kwenye mafundisho, punguza lo. Kuja kwenye mafundisho sio bure, kuna kitu ambacho utakipata. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na somo letu la dhoruba ni ufunguo wa maisha, ni ufunguo wa baraka. Na Jumapili tulikuwa kwenye dhoruba, tulianza kuiangalia dhoruba ya Paulo, na andiko letu ambalo tutatembea nalo kwenye hii dhoruba ni ile Matendo ya Mitume sura ya 27. Hiyo sura yote kuanzia mstari wa kwanza ndio andiko letu ambalo tutatembea nalo. Na Jumapili tulianza kuangalia mstari wa 9 na wa 12. Lakini niombe leo tuanze, niombe mike mpe mwalimu Faraja ili tuisome hii Matendo ya Mitume, tuisome hii Matendo ya Mitume sura ya 27. Najua kuna wengine hapa tukiisoma leo,
Yes.
nawezekana toka umeokoka hujawahi kuisoma sura nzima. Basi angalau leo tuisome nzima nzima. Ina mistari 44 tu, sio mingi. Matendo ya Mitume sura ya 27. Twende mwalimu. Jamani wote tumefika hapo eh? Wale ambao tuna Biblia. Haya, twende mwalimu.
Matendo ya Mitume sura ile 27 mstari wa kwanza
hadi mwisho 44.
Amina. Neno la Mungu linasema, basi ilipoamuliwa tuhubiri hata Italia, wakamuita Paulo na wafungwa wengine, wakamtia Paulo na wafungwa wengine katika mikono ya akida mmoja jina lake Yulio wa kikosi cha Agustino. Tukapanda katika merikebu ya Adramitio iliyokuwa tayari kusafiri mpaka miji ya pwani za Asia. Tukatweka Aristarko Makedonia wa Thesalonike akiwa pamoja nasi. Siku ya pili tukawasili Sidoni. Yulio akamfadhili sana Paulo, akampa ruhusa kwenda kwa rafiki zake apate kutunzwa. Tukatoka huko tukatweka tukasafiri chini ya Kipro ili kukinga upepo, kwa maana pepo zilikuwa za mbisho. Tulipopita Bahari ya upande wa Kilikia na Pamfilia, tukafika Mira, mji wa Likia. Na huko yule akida akakuta merikebu za Iskanderia tayari kusafiri kwenda Italia. Akatupandisha humo, tukasafiri pole pole kwa muda wa siku.